Haya, asante bwana. Simba, kama nimeona mtu mmoja kwa juani hapa, kama nimeona mzee Magoma hapa. Mzee Magoma njoo, mzee Magoma nimekuona njoo. Na mama nakimbia njoo. Kurujuani njoo.
Mwaka huu hata Simba nusu nasemaje? Kama mtana ikifika nusu michezo.
Ngoja wewe, ngoja wewe bwana. Da. Unajua mimi ni handsome boy. Sasa ukipiga piga hivi nitacheza hapa sasa. Mimi naitwa Field Marshal Hassan Dalali. Na ukisahau jina langu ndio Handsome Boy. Haina shida, naitikia. Si unaniona? Au sio? Napendeza. Jamaa wana mtu kama mimi kule. Huyo mpira hata meno hana. Mimi niwashukuru sana bwana, niwashukuru sana mzee wenu umenialika hapa. Nimefurahi sana na hii ndio kawaida yetu. Wana Simba lazima tupendane. Lazima tushikamane. Na sasa tunakwenda kwenye Simba mpya. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Na tarehe 8 nasikia hapo kuna jamaa, basi wako wapi jamaa? Wako wapi? Nataka niwaone kidogo. Naona amekasirika kasirika eh. Sasa nataka niwaambie vijana wangu, mimi ndio kiboko yao. Na wajua Yanga kama chapati ya maji sio na mayai. Mimi ndio kiboko yao. Na wanajua wale. Tuliwahi kucheza Morogoro kule. Mimi nikiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Mimi naitwa Dalali na mwenyekiti wao alikuwa anaitwa Matunda.
We matunda ya uziki darani, ila dalali matunda.
Ngoja we, ngoja, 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 ngoja. Wakaja na mishumaa kwenye kosta, wazee kama 40. Nikawafuata pale, kaambia leo ndio birthday yenu leo. Tukawapiga Morogoro. Kidedea wakaimba wimbo, matunda bila dalali hayauziki, matunda bila dalali hayauziki. Yaani mimi dalali, mwenyekiti wa kule wa Yanga nani? Matunda. Faida umesikia? Matunda bila dalali haya.
Matunda ya uziki jangwani, bila dalali matunda.
Kuda mnyanyuka. Mimi ndio kiboko yao. Haki ya Mungu. Lakini nataka niwaambie vijana, labda mko mnanisikia sikia. Mimi ndio muasisi wa Simba Day. Ndio mimi hapa. Mimi ndio nimewanunulia Simba uwanja ule pale Mo Arena, mimi hapa. Mimi ndio nimeanzisha ile Simba B ya kina Mkude, ya kina Kalasi, kina ndio mimi hapa. Lakini mimi ndio nimeanzisha Simba Queen ile pale, ndio mimi hapa. Ah, mama. Alafu mimi ndio nimechukua ubingwa bila kufungwa mpaka leo, rekodi haijavunjwa mpaka leo. Handsome boy huyo. Lakini tukaniwaambie leo, maana watu wa maneno mengi sana. Mnamwona Mediali yule? Yule mtoto amekulia ndani ya klabu. Klabu ya Simba, kakulia pale. Akiwa kijana mdogo. Kakulia ndani ya Simba Medi. Sio kazuka tu. Na sisi wazee wake tunamjua vizuri. Alikuwa akija pale, akituona wazee anakwenda Kariakoo.
Sokoni pale. Tunaulizana Ahmed yuko wapi jamani? Mara anakuja na machungwa na maembe, mapaipai, sijui na wazee wangu mananasi kuleni. Tunakula afu anapotea. Akirudi tena anakuja na madafu. Tunakunywa madafu. Yule kijana alipa akiwa kijana mdogo tu. Lakini akaja akapotea kama miaka mitatu. Hatumuoni. Ahmed yuko wapi jamani? Ahmed yuko wapi? Mbona machungwa hatupati siku hizi, mtoto yuko wapi? Baada ya miaka mitatu anakuja klabu na TV. Hadi mwandishi wa habari wa Star TV, ilikuwa Star TV. Ushakuwa mwandishi wa habari wewe? Bwana, nilikuwa chuoni kwa miaka mitatu. Sasa mtu anasema Ahmed sio yule Simba wa kuzaliwa. Amezaliwa ndani ya klabu hii, ndio maana anafanya kazi usiku na mchana achoki. Ahmed, Mungu akubariki sana bwana. Akuzidishie afya na uhai mkubwa. Ndugu zangu, mimi sina mengi. Mzee wenu nitamkaribisha Ahmed Ally aje azungumze hapa, lakini ninaomba sana tarehe 3 tuje kwa wingi kule kwenye Simba Day. Tarehe 3 mje kule. Mje kuona wachezaji wetu. Hata mtangazaji atapata tabu. Kuna mchezaji anaitwa Shu Hang Hang, hata utamtangazaji vipi? Tarehe 8 tutaonana. Alafu DJ, mimi na tabia moja DJ. Uko wapi DJ? DJ ye. Mimi nikishuka naomba nipige wimbo moja, nitacheza na vijana hapa. Inaitwa Kapumbu. Unayo Kapumbu? Piga Kapumbu. Piga Kapumbu. Ahmed Ally utakuja huko. Piga wewe, mimi nataka kushuka hapa nikacheza na vijana hapa. Piga Kapumbu. Ahmed Ally karibu.
Semaji ya kimataifa, piga kelele! Wananchi Kapumbu kapiga. Wana Simba tele, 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 tele.
Wana Simba,